Brother, niaje buda. So, good people, good evening and welcome to our channel. This is the Professional Rake. Professional.
The professional.
Yeah, we are professionals. We understand. What are we professionals of? Si professionals of nini?
At all kwa kila kitu.
Really? Kila kitu construction.
When it comes to construction, we are professional.
Yeah, we're good at, we are passionate and we are professionals, we are experts. We do construction works in, we'll be talking about what exactly we do hapo chini. But let us introduce what is the Rake, hii kitu inaitwa The Professional Rake. That is our YouTube channel. That's the name of our YouTube channel. It's a Professional Rake. So RAKE or at The Professional Rake. So what is Rake?
The Rake. Rake is our names, ni majina yetu. Rake, R-A is my name, Rachel. K-E,
I'm Kevin.
Kevin, yeah. So R with R-A with K-E, Rake. Hiyo ndo maana ya the Rake, majina yetu.
The Rake. And the professional because we are professionals. In this video, we will be talking about what the professionals, what we do. Okay, we of course tumeshaongelea about what the Professional Rake is. Now we'll be talking about what we do, where we do it, and why we do it.
Yeah.
Why are we making this video? What is the purpose ya hii channel? Utapata kwamba we are here to some of the work. So let's get into what we do. Tushasema what the Professional Rake is about. Let us talk about what we do. What do we do?
We supply. First of all, we supply, we transport, we advise and guide, we give information about constructions. We also construct.
We do all kinds of construction works. That is, when we're talking about supplying material, we supply construction materials, and construction materials can be anything. You want stones, you want iron sheets, you want nails,
Bricks. You want nails, you want timber, you want deformed bars, you want tiles, unataka paints, unataka ceiling boards, unataka cabinets boards za kuunda cabinets za jikoni, everything that we deal with interior and exterior constructions work.
deformed bars. Hizi zinaitwa D10, D8, R6. You want tiles, construction work. Yes, and we also do transport. That means you can buy products from us or materials from us, construction materials from us, na tutakufanyia delivery, tutakuletea mpaka mahali uko. Of course, ni mambo ya kuelewana. We talk, and that's why we actually beseech you, or actually we ask you to talk to us through the comment section so that we know what you need and how we can cooperate.
But the good thing with that, when it comes to transportation, tunabeba mzigo kuanzia kiasi cha chini hadi the largest, nikwambie aje, kiasi ya chini hadi kiasi cha kiwango cha juu. Ukikuwa hata na simiti mfuko 20 unataka ikuende, tuta make sure imekufikia. Na wale wenye wanataka simiti hata trela moja, tuna make sure imekufikia. So when it comes to transport, tuna value kila mtu. Hakuna hati hii mziki ni oda yako ni kidogo tunaiacha nyuma, hakuna. We do transport ya kila amount ya mzigo.
Yes, and it doesn't matter where you are. Tutakufikia. You talk to us, tukielewana, the rest unatuachia. Sisi tuta make sure that tunakufikia wherever, whether uko town or uko huko ocha, uko ndani ndani huko, we are your guys.
Yeah.
We are here to help you to make sure that your construction works zinaendelea vizuri. The next thing we do is provide information. And okay, she talked about advice, but kwa hiyo advice, we offer you information and help you or try to guide you to make informed choices. So you will make the choices, you will make the decisions, but we'll provide you the information. Sitakupea information to make sure that how make decision from a point where hujui ni nini una make.
Yeah.
Tutalay the information there for you, and then mwenyewe utachagua What you want to go with. So utapata kwamba in subsequent videos tutakuwa tuna drop a lot of information about different topics.
Yeah.
Like we'll make a video about
Maybe paints.
paints.
Kuna watu wako hapa wajui rangi gani inafaa ipakwe ndani ya nyumba na yenye inafaa ipakwe nje ya nyumba. Mtu anajua tu paint ni paint. So here tuta come up with information, tuende deep, uelewe ni rangi gani inafaa uweke ndani ya nyumba na rangi gani. So it's just among information that tutakuwa tunakupea. Kama it comes to roof nyumba, mabati gani inafaa utumie, unaona. When it comes to wakati wa kutengeneza milango, unataka mlango standard ama unataka tu mlango wa kawaida, tutakupeleka through ujue ni kitu gani nafaa utumie for the better results. So information itakuwa deep when it comes to that time. But for now bado tunataja tu the what we do.
Yes, like what we do. Like amesema kwamba kuna milango na kuna hizi chuma zinatumika ku construct milango. Actually kuna different gauges. Kuna 1 mm, kuna 1.5 mm, kuna 2.5 mm, kuna 2 mm.
Yeah. 2.5.
Unaona kwamba chuma si chuma tu like venye watu wanaielewa.
Yeah.
Chuma ya milango ina differ a lot in terms of prices, in terms of quality, in terms of gauges. So we'll be laying out the information in great detail in subsequent movies so that, not movies, sorry, in subsequent videos so that you make a decision that is well informed.
Yeah.
Next, we do construction works, and some of the works we do ni, for example,
Huwa tunajenga nyumba za udongo. Tunaweza kuanzia wewe tuambie tu nyumba unataka hata ya mabati 20, mabati 15. Si tutajenga from scratch, wewe utupe tu space ni hapa, tutakupimia nyumba tukujengee nyumba ya udongo. Kuna wale wamejenga nyumba ya udongo na wanataka wawekewe, wachapiwe rough cast. We normally call it a semi permanent house.
plaster.
Semi permanent, tunapiga plaster.
Pigwe plaster.
Yeah, tunaweka plaster. Tutatengeneza hiyo nyumba ina maana that hata mtu akikuja hata jua ilikuwa nyumba ya udongo ndo tuka convert into a semi permanent house. Tutaifanya ikue better. Tunatengeneza bungalow, tunajenga maisonette, hata gorofa ukikuwa na kiwango ya gorofa, hiyo nyumba si tunatengeneza.
And pia tunatengeneza choo. Actually, see, it's not just about manyumba peke yake.
Manyumba.
Unataka kujenga choo, we are your guys. Unataka kujenga choo ya nje ya nyumba or even hata okay, ndani ya nyumba itakuwa ni part ya plan. But let's talk about maybe choo ya pale nje ya nyumba, or maybe unataka kuinstall gate, unataka kujenga hiyo wall inakuwa kwa gate hiyo.
Yeah.
Hiyo wall inakuwa part ya gate hiyo.
Inakuwa yeah, part ya gate.
Yes, and then tukufanyia mpaka installation ya gate yenyewe. Tutakutengeneza gate yenyewe na bado tukuinstall, na bado tukuinstalle.
Tuinstall
And then pia tunaweza fanya mambo na visima, ma boreholes, kuchimba.
visima. Visima tunachimba.
Okay, not hatuna machine za kuchimba, but hizi zenye zinachimbwa na mikono tu hizi.
No, yeah.
Vijana wachimbe, but then mostly yes, manual, hizi vichimba za manual.
Manual.
Hatuna ile ya drill, ile za kudrill na hizo zinakuanga nini zinaitwa hizo matractor, hizo machine, hizo heavy machinery za hizo bado hatuna, but ile ya kuchimba tu na mikono na tujenge vizuri na tukuinstalle mpaka pump, submersive pump ya kupump maji all the way into the tank, na hiyo tank ilete kama huko mahali penye kuna piped water, maybe hauna hii mambo na hii maji ya kanjo or ya kwa mambo maji ya nini, maji ya county, hizi za county huku nyumbani.
Hizo hatuna. But tunaweza kujengea tukushima. Yeah. Na tukujenge ndani. Pumps. County, za county. Yeah, donated water hizo.
So tunaweza na kudrillia borehole na kuwekea pump, ina pump maji all the way to the tank, of which tank tena tutakujenga that structure, that stand ya structure, na tukusupply na tank yenyewe na tukufanyie the pipe plumbing part ya hiyo tank all the way mpaka upate uko na maji kwa nyumba, ni kama mwenye umesupplywa maji na kanjo na or county, na kumbe maji ni yako tu mwenyewe, unakuwa self sufficient in terms of maji.
Yeah, hiyo structure tank tunasema tank zenyewe ziko kwa nyumba. Yeah. Yeah, self sufficient of water.
Yes. And then kuna mambo na fencing, tunaweza uko na plot unataka kufence. We offer you different options za kufence. Hiyo ni hapa mahali kuna mbu, sorry, it's late, it's actually ni saa ngapi sahi? Karibu saa 2:30, saa 3.
Saa 3 tunaelekea saa 4.
Saa 3 inaelekea saa 4.
Yeah.
Okay, kuna hiyo fencing, hiyo part ya fencing hiyo tunaweza kufanyia fencing, kufence your plot, your home, your school, your business,
Na fencing, hiyo fencing yenyewe si lazima tutumie hizo fencing.
whether ni
Kuna fencing post za mbao, they are optional.
kuna options, yes.
Kuna fencing post za mbao, kuna treated ya na wood preservatives hizo.
Mbao zenye ziko treated actually.
Tuko na plastic wood poles na tuko na hizo what?
Hizo za concrete.
Concrete, yeah, concrete
Kuna concrete ni kuna concrete fencing poles.
fencing poles.
So yeah, hizo options zote
Na hizo zikiwa utapata tunakutengenezea hiyo fence inakuwa strong na tutakuwa okay, unaweza tuambia unataka hii, but tunaweza kupea according, yes.
according to your budget. Kama uko unataka kwenda na wood, we'll supply that to you. Unataka kwenda na concrete, we'll do that. Unataka plastic, and in subsequent videos tutakuwa tunaongelea advantages ya each of those materials, so that when you make that decision, una make a decision from a point of knowledge.
Materials, yeah. Low knowledge.
You understand what you're doing. Isikuwe tu una umpata because this is what is available, you go with that, na maybe huko mbele unapata inakuja kukusumbua baadaye.
Without forgetting, ulikuwa tujawaambia we also draw plans. Kuna mtu anaweza kuwa anataka kujua plan yake, hatukuwa tumeongelea. We also draw plan, tukupee plan ya hiyo nyumba, tukwambie itakuwa hivi na hivi.
Plan za nyumba.
So wewe mwenyewe ukiamua unajipanga, already tushakuchorea plan. So when it comes to drawing plans, pia tuko best at that. Yeah.
And we also do metal works, that is a welding tulikuwa tumesema hapo mbele. We do doors, unataka madirisha, unataka gates, unataka beds, unataka chair, anything that concerns welding. We do all those kinds of works, welding works.
Yeah, na hiyo milango pia, milango kuna mlango tu wanasema steel doors, milango za machuma. As he said earlier, hizo chuma ziko in different gauges. So usichukue, kuna ile MS plates, hizo welding plates za kuunda milango zenye ziko lighter na kuna hizo zenye ziko heavier. So tutakuwa tunaku advise ujue pocket yako inasimamia wapi, na tukikuundia kitu tutakuundia kitu standard, we paint color poa yenye ukiweka kwa mlango yenyewe utajua pesa yako ilitumika somewhere. Alright?
Yeah, I think they're getting it. I think wanapata what we do. But these are things we've been doing this for like the last. Okay, we started with the hardware supply of materials, especially locally, and we tukaanza kufanya small small jobs, construction. We've done welding, and we feel like we can share our skills or our passion with a larger area of our locality ama certainly hii area, hii western area, hii all the way to wherever.
Yeah.
We'll be talking about the areas we serve, but we feel like our passion, like kuna a lot of sijui nisemeje, conmanship or ni nini, hii ukora mingi sana inaendelea. Watu unataka kutengeneza kitu, unataka kutengeneza mlango, but you don't know who to reliably go to. Hujui ni nani utaenda kwa nani akutengeneze mlango, actually umlipe pesa or umfanyie, umpatie nini na akutolee mlango exactly the design unataka and on time, na like vitu kama hizo. Unapata watu wanasumbuana sana na mawelders, watu wanasumbuana sana na masons, watu wanasumbuana sana na macarpenters, mafundi ni wamekuwa ni shida.
Yeah.
And that is why we are hoping that we can be here to maybe try and solve that problem, so that by helping people.
Yeah.
We also do ceiling installation. What kind of ceilings do we do?
They are okay. There are a variety of ceilings we do. We have chipboard ceilings. We have plastic ceilings. Then we have gypsum ceilings.
Gypsum ceilings. Kuna ceiling zile za kukorogwa, zile unatengeneza base na unafunga na madeformed bars and then unakoroga and then unafanya unamwaga slab actually huko juu and then unafanya inaitwa inakuwa flat tops.
Yeah. Yeah. Now mwaga slab. Mostly inakuanga ya ghorofa.
Flat roof. Hata hizi nyumba nini pia unaweza fanya hizi nyumba zenye si ghorofa.
Hizi zingine.
Yeah, that it's possible. Na we'll be making another video about the different types of ceilings and maybe show you the different types of materials zenye unaweza tumia kutengeneza ceiling so that
Or we show you that ceilings, different types of that ceilings. Mjue chipboard inakaaje, plastic board inakaaje, plastic ceilings, yeah, zinakaaje.
inakaaje plastic ceilings.
You'll have a look at it when time goes. Juu tutakuwa tunaonyesha kila nini tumepeananga, breakdown yake tutakuwa tunapeana in full details. So when it comes to ceiling installation, tutawapea deep information.
A breakdown or a video that is dedicated specifically to ceilings, so that We show you the different types of ceilings, the different types of materials that can be used for making ceilings, so that you make a decision that is well informed or according to your budget, right?
Yeah. Yes. All right.
Tuende kwa tile installation. We also do tile installation. Tile installation tunaweza fanya kwa public spaces na residential places, spaces, that is kwa nyumba yako private or maybe at your place of work, supermarket, unataka kuinstall kwa anywhere, unataka kuinstall tiles. Kuna different types of tiles, tutakuwa tunaongelea hizo pia maybe in a different video, but that is also one of the things we do.
Yeah. Juu tiles ziko aina mingi kabisa. Kuna ile tiles utapata unaingia hata kwa somewhere like a staff room or kwa nyumba, unapata mtu alichukua tiles za kuweka kwa hospitali zimewekwa sitting room kwa nyumba. You are like, ai, there's nobody mwenye nilikuwa nakwambia unaweza enda mahali uingie kwa nyumba unapata mtu ameweka tiles zenye zinawekwa kwa hospitali kwa sitting room.
As in terms of the texture, maybe the color.
Yeah. Unapata maybe tiles zilifaa ziwekwe kwa wall juu ya sliding, mtu ameweka kwa nyumba, unapata watoto wanaanguka. So itafika mahali tutawaexplainia ni tiles gani nafaa uweke kwa kaburi, tiles gani nafaa ziweke kwa toilet, tiles gani nafaa uweke bedroom, unaona? Tiles si ati type yoyote ya tiles una install everywhere, hapana. So tutawaelezea in details tukifika hapo.
Painting, we also do painting works, interior painting, exterior painting, roof. Kuna different types of color of paint, sorry, ambazo unaweza tumia kwa different types of surfaces or even spaces. Kuna paints za interior jobs or interior surfaces, and then kuna paints za exterior surfaces, kuna paints za roof, kuna paints za floor, kuna paints za outdoor spaces.
Yeah.
So like again, once again, tutakuwa tunatengeneza another video ambayo tutakuwa tunaongelea the different types of paints and how you can apply them and how you can match them so that they suit appropriately to what you're trying to do.
Yeah, hata hiyo pali pa paints hapo. Kuna hiyo paint unaweza paka kwa sitting room, then hapo mahali pa TV kuna hii kitu tunaita wallpaper, this thing. Utapata most of the people wana paint pale mahali TV ukaa. I feel like ukiweka hii kitu penye TV iko, kuna different colors za hii wallpaper, si hii color peke yake. We have different colors kwa hiyo when it comes kwa hii wallpaper. So kuna ile color unaweza paka kwa nyumba, ukiweka hiyo wallpaper una make sure imematch na hiyo color unapaka sitting room. Ukiweka TV huwa inakaa poa sana. So I feel like ukiweka wallpaper inakaa better than kupaint hapo mahali TV inakaa. I hope tuko poa. Maswali mengi tutaulizana when it comes sasa kwa comments.
Kwa comments
Na ukumbuke kusubscribe, ukiweka kwa ka like hivi na ushare.
or kwa kulike na ushare, support bana. We just get started in this, and we would really appreciate your support.
Yeah. Tukipata comments in fact tutafurahia sana. Tukipata hizo likes pia tutafurahia. Kitu kingine tu huwa tunafanya is plumbing. Plumbing mostly we deal with ni vitu za maji. Tuna deal na vitu za piping ya maji kwa nyumba, nje, kwa mashamba, anything inahusishwa na maji ndio tunaita plumbing. So plumbing tuko na mambo mengi tunafanya kwa plumbing. Kuna wale wanataka kutengenezewa septic tank kwa boma, tunafanya. Kuna wale wanataka kutengenezewa toilet installation. Kuna wale mtu anataka toilet za ndani. Kuna wale wanataka wawekewe hizo toilet ziko mingi. Kuna ile toilet ya stepation. I think stepation hiyo ya kukalia ama hii ya kuchuchuma.
Nini ya kuchuchuma?
Stepation hii yenye unachuchuma, alafu ya kukalia
Kuna peace trap, kuna S trap,
ya hizo. We also tunafanya hizo fitting zote kwa ya English toilet.
English toilets.
Tunaziweka kwa nyumba, tunakuwekea maji kutoka kwa kisima. Kama uko na borehole kwa boma, tunaweza kuvutia maji tulete kwa nyumba utumie.
Like tunasema hapo mbele, yes.
Tuna install hata hizo masinks, tunaweka ma hot showers kwa nyumba. Anything dealing with water, piping ya maji, ask us, tutakusaidia.
Kuna different types of plumbing materials. Kuna PPR ambazo ni hizi pipes za green hizi, kama ushaona hizi pipes za green unashangaa hizi pipes za green zinaitwa aje?
Yeah.
Zinaitwa PPR pipes. And then kuna hizi za chuma ambazo zinatengenezwa from galvanized iron, in short wanasema GI, GI fittings and GI pipes.
Yeah, plastic. GI.
And then kuna PVC pipes ambazo utapata hii kama HI pipe kubwa inakuwa kwa choo hiyo 4 inch. Hiyo inaweka breather kama breather ya choo inaitwa hiyo material inaitwa PVC pipes. So yeah, we stock all.
We have pressure.
Then kuna pressure pipes, Kuna HDPE pipes, kuna different types of pipes.
We have the HDPE pipes. Yeah. Pipes pia ni mingi. So pipe si pipe tu. Kila pipe unakutana nayo iko na jina yake.
Yes.
So unaweza kuja hata kwa shop ulizie nataka pipe, lazima tutakuchanua tukwambie hii pipe inakaa hivi, inaitwa hivi.
According to your needs and according to your budget.
Yeah. So tunataka tuweke maji, hata kama ni kuweka maji nje hiyo. Tutaka hata kama ni kutengeneza yaani boma ikikuwa na maji everything inakuanga ni rahisi. Kuosha vyombo nini, kila kitu inakuanga rahisi.
Hygiene pia inakuwa better.
Yeah.
And then we also do electrical installation. Mambo na stima, uko na stima imedropiwa pale, ushatoa hiyo drop kutoka kwa power post.
Kwa power post main.
Sasa unataka kuanza kudistribute kwa nyumba, how do you go about that? Ask us how we can do that. We also do that. Tunafanya the piping part of it, tukuweke tukuleye hizo ma pipes, different types of pipes. Kuna hizi ma 20 mm, hizo zinaitwa conduit pipes. Kuna hizi zinakuanga za black mostly, kuna heavy gauge na kuna light gauge, kuna 20 mm, kuna 25 mm, kuna 32 mm, all the way kuna kubwa kubwa kulingana na what you're trying to do.
Yeah.
Mostly kwa nyumba utapata ni 20 mm or 25 mm, but kuna mahali kama kwa ofisi or industrial spaces utataka maybe a bigger pipe because inabeba pipes mingi pia, I mean, waya mingi zinapita pita hapo, so nataka kitu kona.
Moto mingi. Yeah, so supply
So we also do that.
inaweza beba moto mingi.
Tutakufanya installation ya switches, sockets, bulbs, everything about electrical, connect moto kwa nyumba.
Kuka.
Kuna hizo macooker, whatever, socket za cooker hizo za jikoni hizo.
Sockets tuta install.
Unaona kwa jikoni zinakuanga zinapitisha moto mob, lazima zikuwe ziko durable. Kuna there are special sockets na special switches za kitchen ambazo unaweza connect hizo heavy electricals kama electrical cookers.
Durable.
Ni cooker hizo inaitwa hiyo coil, hiyo vitu zinatumia coil, hizo vitu zinatumia stima because zinavuta moto, sorry, because zinavuta moto mob, because zinavuta moto mob, lazima zikuwe hizo mandi zikuwe special, zikuwe heavy duty, kitu kaa hiyo pia.
Yeah.
Okay, pia tunaweza kuinstalia floodlights, security lights hapo nje.
Yeah. Floodlights tutaelezea, maybe wengine hawaelewi maana floodlights, but with the time tumesema we'll break it.
Ni flood ina flow ina ni hizi bulbs zinamwaga mwangaza mingi kama za street lights. Hizo ni examples ya floodlights.
Mostly zinatumiwa wale watu wanataka wako na boma, unataka tukuwekee light moja ichape ionyeshe mwangaza kwa boma yote. Tunaweka hiyo yeah.
Security kama huko nyumbani wasikuibia mang'ombe ba, wasikuvunjie jikoni kama uko wewe umekaa sito, umekaa nyumba kubwa, wanakuibia makuku kwa jikoni because kuna giza, kuna ma black spots kwa boma.
Yeah. Yeah. Giza. Yeah.
Hizo ma black spots tunatoa na floodlight, unachukua floodlight moja kubwa ya 100 watts, unaweka ingine mbele kwa gate, ingine unaweka huko nyuma.
Inakuwa ni jua, ni mchana, ni story na giza kwako ulisahau.
Unakuwa ni mchana, inakuwa ni mchana kwa nini? Unaweza kaa hapo nje, mkulia hapo nje, mpige story hapo nje. Vile tulikuwa tunafanyanga kitambo kaa bado tuko na mashosho.
Yeah.
Siku hizi bwana vitu zimechange. Siku hizi watu bado wanakaa nje kukulia nje kweli.
Kukulia ni saa ai, na giza yote utapatikana nje.
Na insecurity.
Insecurity. But once umeweka hizo floodlights, you are totally secured. Juu hakuna vile mtu ataanza ata guess tu hata unamuona, na maybe wewe umelala kwa nyumba, but mtu ana feel to like unamuona akitembea.
Exactly. Yeah.
Yeah.
And then maybe vitu kama ma surveillance cameras. Talk to us about those.
Ask us about any electronic.
And then kuna different kinds of alarms, hizi ma sensors.
Yeah.
Kuna zile lights zenye inazima, but ukipita hapo chini hizo ma sensor ikisense motion inawaka, inamulika mwizi.
By the way, alarms. Inawaka. Inawaka. Na tena inazima.
Yeah, kwa mulika mwizi, shika yeye mara hiyo hiyo.
Si lazima kuwe mwizi, hata ng'ombe inaweza pita tu.
Ng'ombe yako inapita ikitolewa inaenda inachukuliwa usiku.
Kuuzwa.
Wewe umelala, but ikichapa, au kuna zingine pia zinatoa hizo masensor, maybe zingine ina make some kind of noise so that unakuwa alarmed, uambiwe, "Hey, kuna kitu inafanyika huku nje," unakaa rada.
Yeah.
We also do interior design ambayo tulikuwa tunaongelea about kitu kama wallpaper installation. We can install wallpaper installation for we can do wallpaper installation kwa nyumba yako, kwa ofisi yako, anywhere unataka, we can do that too. And we can also
Dressing ya juu nzuri.
drapery,
What is our draperies? Waeleze.
drapers in my curtains.
Ma curtains.
Yeah.
So kuna wale by the way wanaweza kuwa mtu umeweka nyumba by the way iko supu, nyumba iko supu, but when it comes to curtain hujapata curtain ina match. Si tuta make sure tumekupakia rangi na tunatafuta Curtain yenye ita blend na hiyo rangi tumeweka kwa sitting room. Hata kama ni bedroom, most hata si huwa tunachusia partners color tunawekea kwa bedroom. Yenyewe tukishaeka huwa wanatii ama tunaweka, but yani rangi na blend kabisa na nyumba, we make sure tunakuwekea. So when it comes to drapers, meaning ni curtains.
Draperies. Curtain.
Curtains pia huwa tuna
Ama draperies. I don't know bwana, mimi sijasoma English mingi. So kama ni draperies na mimi nasema draperies, wewe elewa tu bwana, hiki kuja na meli.
So with the time tutakuwa tunaonyesha types, variety of curtains zenye tuko nazo. Naona
And we will also make dedicated videos about that and maybe show you sample works that msione tu ni story tunapiga.
that, yeah.
Be serious about this.
Yeah.
Then kuna cabinetry. Kuna cabinet, unataka kutengeneza cabinet kwa nyumba, either kwa bedroom yako unataka kutengeneza wardrobe or unataka kutengeneza hizi ma kitchen cabinets za kustore vitu.
Yep. Kitchen cabinets, yeah.
Kuna zile zinakunga pale chini, then kuna kwa juu ya worktop, chini ya worktop I mean, and then kuna zile zinakunga hapo juu kwa zina around hivi, very beautiful things.
Na za juu. Wamama ndo wanaelewa hapo juu, mapocho hizo, mavifaa zote, viungo zinakuanga hapo juu.
Zile mapochopocho za kuunda vitoweo, mazagazaga, zile za kutaka kutengeneza mazagazaga, yani mazagazaga zako zote wazika pale ndani, ukizitoa pale ndani watengeneza mchuzi, mzee kuja nyumbani anafurahia.
Mazagazaga. Yeah.
Yes, so how can you do that kama hauna cabinets kwa nyumba, cabinets zile za nguvu?
By the way, utawekaje hizo pilau masala?
Let us do that for you. Ndio hizo
Utawekaje hizo majinja, maturmeric, utaziweka wapi?
majinja,
But ukiwa na cabinets ukipanga hapo ndani na uweke zinakaanga supu sana.
by that.
So try hizo vitu zote tunakuwekea sisi. Ama aje?
And then kuna wardrobe pia, unataka kutengeneza wardrobe pale kwa kitchen, kwa sorry, kwa bedroom, so that you organize your wardrobe in a manner that is unaosha una ile asubuhi unaamka asubuhi unaanza kutafuta nguo fulani kwa wapi?
Hey.
Unashangaa hii trouser si nilifua juzi ama sijui niliiona wapi? Hata hujui uliiona wapi because your wardrobe is not well organized.
Uliza sisi. Sisi mzee anaamka anakuambia nataka ile long ya blue.
Ndio hiyo.
Hiyo time hujui ni suitcase gani iko na hiyo long, but once uko na wardrobe, wallahi unafungua tu hivi na umeona tu, wewe ni kuvuta tu hivi unapeana.
Umearrange kila kitu pale. Yes. Kumtolea na ushaiiron tayari probably.
Yeah.
So ukutoanga tu kama ameenda una save on time, time is money. Umesave time hiyo asubuhi, unaamka, unajua siku njema pia huonekana asubuhi.
Yeah.
Ukiamka asubuhi ukianza kuwa na ma confusions kama
Naye na kizungu Kiswahili bana. Siku njema inaonekana asubuhi.
siku njema huonekana asubuhi. Yaani ile uamka, okay, cheki. Umeamka asubuhi upate hata nguo ya kuvaa yenyewe hujaipata on time, na maybe kuna appointment or kuna mahali ilifaa ukimbie asubuhi, kuna ile rush hour ya asubuhi, kuna vitu unataka kwenda kufanya.
Yeah. Yes, naielewa Monday rush hours hizo.
Yes, na unapata hata nguo yenyewe hujapata on time. Najua utaanza tu hapo, siku yako inaanza kuharibikia tu hapo. As in, yani kiundani tu, kwa umbali tu, subconsciously unaanza kufeel kama siku yako inaanza kuharibika. Then ukienda huko pia unapata vitu zimejifunga. Because so you can get rid of that by having good cabinets installed in your house. Kuna different varieties, but tutakuwa tunaonyesha hizi ma MDF boards ambazo zinatumika kutengeneza hizo ma cabinets. Kuna MDF boards and then kuna what we call MDF na particle boards, kuna ma block boards, si marine board ni inafanya something different.
Yeah. Particle boards, kuna block boards, kuna ma
So kuna different designs, kuna different designs, different patterns pia kulingana na the ni venye nyumba iko, ni the design, the theme ya nyumba or kuna kitu hapa, kuna word hapa inanipotea.
yeah, but what they'll have a look with the different colors. Yeah, design.
Kuna yani color choices, kuna word hapa. Ukiona ukikumbuka hiyo word najaribu kupata, please niambie kwa comments so that you make my day. Okay, so where are we located? We are in Kakamega County, actually. That's where our office is. And that's where our site iko Kakamega County. But tunaweza supply hizi products and we've been supplying Kakamega County. But now we are trying to expand, try to move to different locations. And some of the locations that we will be supplying to. Okay, tumekuwa tukisupply in other locations, but we've not been that serious about it. But right now we are starting to supply in other counties, and we'll also get, we're getting to Kakamega, sorry, not Kakamega, the larger western
Busia.
That is kuna Busia, kuna Bungoma, kuna
Sorry, sorry, sorry. Yeah. Kuna Nyanza, kuna Trans Nzoia.
ambaye kuna ndani ya Nyanza kuna
Nyanza imebeba si ni Siaya, Migori, Homa Bay, Kisii, Nyamira na zingine mingi, unaelewa hizo vile zinafuatana. Na pia Trans Nzoia, as we said, tuna supply huko.
Endebess, Saboti, Kiminini, Cherang'anyi, hizo vitu zote Kitale, tutafika huko na tunafika huko.
Tunafika. Yeah.
Kuna Turbo all the way, ukipanda ukienda Fafaru huko, ukipanda huko Soi, uende huko LD, we'll make our supplies there.
Eldoret.
So if you are within those areas, please feel free kuongea na sisi, let us supply you. And why should you choose us? Unajua umeshangaa tunaongea hizo zote, unashangaa, hey, why should you choose the Professional Rake? Now this is serious stuff. It's not like we are better than the others that you've been dealing with, but why should you choose us? Why? Tuwapigiaje ma story mob? Why do you think they should choose us?
I think first of all we are reliable.
Okay, ulikuwa unasema something about reliable. We are reliable.
We are reliable.
Hiyo story umekuwa ukideal nayo ya unapeleka nini fundi yako. Hao mafundi wawili ni kama mafundi wa nguo. Wanampelekea nguo leo, siku nenda kuichukua ndio utasikia mtu anakuambia ndio inamalizia malizia saa hii. Hapana. Wewe mawelders kwanza wako hivyo. Unampelekea, unaenda kupima kitu yako hapo. Siku inafaa ndio ifix kwa nyumba, unapata ndio huyu jamaa anafanya nini? Ndio anaanza kazi yako. With us now we have enough welders, we have enough manpower that ukitupea kazi yako leo na tukwambie kazi yako kulingana na kazi tutakuwa nazo, tukwambie kazi yako unaichukua siku fulani, we will always try to meet your deadlines to make sure that you get what you need to get when you need it.
Yeah.
That's why we are reliable. We are also affordable because tuna stock hizi materials, so inakuwa easier for us to kitu kama welding, kitu kama plumbing, tukuja kufanya plumbing, you can show that utapata discount kutoka kwetu zenye huwezi maybe uende upate a standalone welder ama standalone plumber.
Yeah.
Mtu anasema anafanya kazi ya plumbing, maybe, and we'll try our best to make sure that unapata products, tunakuzia those products at very competitive prices, prices that the main probably hautapata mahali pengine, so that you do your project at a very cost friendly
Prices.
price, yani project yako inakuwa price yake inakuwa chini, friendly prices, friendly projects at friendly prices.
Friendly prices.
We are also relatable. It's easier to talk to us. That's one of the things that for the period tumekuwa kwa market,
Yeah.
one of the things that we've come to realize that we are relatable. We are people you can easily talk to. We will listen to you.
True.
We will put into consideration all your concerns, all your issues. We try to understand you. We try to work with you. We try to place ourselves in your shoes ndio tukuserve better.
Yeah.
Like for us, you are the priority, you are the client. Wewe ndio unafanya tuko hapa. Wewe ndio umefanya tumekuwa na maclients na hao maclients nyinyi ndio umefanya tumefika mahali pa kusema hapana, we need to expand or to share our wisdom and our passion with more people. So we value our customers. We take our customers as the number one partners in our hustle.
And they are our bosses.
Yes. Like nyinyi ndio mabosi wetu. So whatever it is you need, we try to work with you.
Yeah. So please subscribe and hit the like button.
But
Once unatu subscribe hii our channel na you like us, I think you motivate, unatupea motisha, tunakuwa motivated, mnatupea nguvu ya kuendelea record to clips tukiona nini? Tukituma juona ni usiku.
Okay, pause.
Sasa ni usiku tunajaribu kujituma tuone tunawa reach. Na mkiona mmetureach us kindly, acha tuone in form of comments, subscription and the like, sharing.
Comments, likes and sharing. Yeah. Hizo comments zenu by the end zinatuambia, hey, are we doing the right thing? Because unajua nyinyi ndio ma moderators.
Yeah.
Nyinyi ndio mna moderate what we are doing.
Yeah.
So if we're doing the right thing, please tuambie kwa comments.
Let us know. Yeah.
Ukiona kitu imeweza, tuambie kwa comments.
Yes.
Ukiona hey, hapa we can improve on this, please do that too.
You can improve.
We really would like to hear from you.
Hatutaboeka, hatutanyamaza. In fact, once unatucorrect, tutajua the way forward. Just, tumesema si ndo tunaanza, hatujui anything, hata even though hatujui ni nini tunafanya. We just trying.
No, kwa video, hatujui what we are doing kwa video, si kwa construction.
Kwa video, kwa video.
Kwa video, I was like, okay, what we doing here? Hii mambo ya kurekodi hii ndo mpya kwetu, hii tujui.
Kwa video, yeah.
But mambo na construction, that one we good at that. We've been doing that for
Yeah, mali tunasema hatujui ni hii YouTube vile tunafanya nini? Tunajirekodi hivi, si ndio? I think hivyo, yeah.
So interaction yetu actually, yani ndo tunajaribu kuingia kwa mtandao, ku take our business online.
So, yeah.
Yeah, kitu kaa hiyo. So anyway,
So in case mko na comments, mnaona kitu tunafanya yenye tunafaa tupite huku, we will totally appreciate you.
yeah.
Comments zenyu we will tutafanyaje?
To appreciate.
Ni sawa. Anything?
So I think let's wrap this up. Let's call it a day. And please don't forget to don't
Forget to watch out
okay, don't forget usisahau kuangalia our next video. We'll be posting another video very soon. Probably we'll be talking about paints, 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 paints in the next video.
in the next video, yeah. In full, in deep details. Eh?
Yes, maybe tutakuwa tunaongea about enamel paints, about emulsion paints in more details, so that kama unataka kufanya a project ya kupaka, please don't forget to
Yeah. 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 Rangi ya mafuta na rangi ya maji. Watch our next video.
our next video and subscribe, please.
Yeah.
Otherwise, let's call it a day. Thank you. Peace.